Tuseme tu ukweli, kama Mwenyezi Mungu hakupanga mja wake aweze kutokomea katika dunia, maana yake ni kwamba hata kwa wale ambao wamekuwa wakijisumbua kila mbinu, kila njia, kila janja janja tu za kuweza kumtokomeza Paul Makonda, ama aidha ni kwa kuweka sumu ama ni kwa kufanya mambo mengine hata ya kiuchawi, lakini hata mtege sumu vipi kwa Paul Makonda, yani iko wazi watu wanajisumbua, licha ya kuwa ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa na hata ile profile alionayo Paul Makonda ameweza kuitengeneza CV kubwa sana, utekelezaji ndani ya taifa, uaminifu mkubwa na ile convincing power kutoka kwa wananchi ameweza kuipata, na ushawishi alionao bila shaka, yani anastahili kuweza kuimbwa katika mitandao ya kijamii. Hivyo hata watege sumu vipi, Paul Makonda he is back at any time, at any moment, yani at the right time, at the right place na at the right manner. Hilo ni swala zima la muda tu. Hivyo yani ni kuondoe ule wasiwasi uliokuwa nao, ama uoga ama fikra tofauti, yani ondoa fikra negative, fikra hasi na baki na fikra zako chana, positive mentality iweze kubakia na kuamini kwamba Paul Makonda he is back at CCM muda wowote na saa yote, kwa muda mwafaka, muda sahihi na sehemu sahihi. Paul Makonda ndani ya chama cha CCM, Regional Commissioner of Arusha, lakini nafasi yake kwa muda huu ni kwamba imeweza kuchukuliwa advantage ya kuweza kukaimu kwa RC Babu ambaye pia ni swala zima tu la likizo fupi fupi tu ambayo iko ndani ya Paul Makonda, hivyo tuweze kutegemea na kuweze kumtegemea kwamba anarejea muda wote na saa yoyote. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.